Signora and signores, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo nakuletea yale ya kihistoria yatokea katika historia ya soka katika Julai 11, 12 na 13. Na tunaanza na Julai 11 mwaka 1966 ambapo England walianza safari yao ya kombe la dunia kwa kupata sare ya bao 0-0 katika dimba la Wembley. Cha kushangaza ni kwamba wachezaji 9 kati ya 11 wa Uingereza walipata nafasi ya kucheza katika mchezo wa fainali hapo baadaye. Jimmy Greaves na John Connelly ndio wachezaji wawili ambao hawakuweza kucheza fainali na nafasi zao zilichukuliwa na Geoff Hurst na Martin Peters waliofunga mabao siku ya fainali. Na ilikuwa ni Julai 12 mwaka 1974 ambapo Liverpool walimsajili Ray Kennedy kutoka klabu ya Arsenal kwa dau la pauni 180,000, lakini usajili huo ulifunikwa na taarifa za kustaafu kwa Bill Shankly aliyekuwa ni kocha wa Liverpool kwa muda huo na alikuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo ya nchini Uingereza. Na ni Julai hiyo hiyo 12 mwaka 2020 ambapo lilitoka tangazo la kuahirishwa kwa michuano ya Euro 2020 ambayo ilibidi ifanyike kwa sababu ya janga la COVID-19. Ilipendekezwa michezo 51 ingechezwa katika majiji 12 tofauti ya barani Ulaya, ila hatua ya nusu fainali na fainali zingechezwa Uingereza katika dimba la Wembley. Michuano hiyo ilitarajiwa kuanza mwaka 2021 na ingechezwa kuanzia Juni 11 mpaka Julai 11 mwaka 2021. Hatua ya fainali ilichezwa Julai 11 mwaka 2021 ambapo mabingwa walikuwa ni Italy wakiichapa Uingereza katika mikwaju ya penalty. Tunakwenda sasa Julai 13 mwaka 1930 ambapo pasipokuwa na michezo ya kufuzu, michezo ya kwanza ya kombe la dunia ilichezwa nchini Uruguay tarehe kama ya leo mwaka 1930 ambapo France walicheza dhidi ya Mexico na Belgium walicheza dhidi ya USA. Lucien Laurent wa Ufaransa alifunga goli la kwanza katika michuano hiyo ya kombe la dunia. Na mnamo mwaka 2012 tarehe kama ya leo, matatizo ya kiuchumi yalisababisha Rangers wauze aseti zao ili kulipa madeni. Aseti zao ziliuzwa kwa kampuni ya Newco, lakini kwa bahati mbaya kampuni hiyo ilishindwa kupata kibali cha kumiliki klabu ya Rangers kama timu inayocheza ligi kuu ya nchini Scotland, kwani kampuni na wadau wa zamani wa klabu hiyo waligomea hilo swala. Tarehe kama ya leo Rangers walishushwa daraja la tatu na kuanza upya safari yao ya soka katika ligi ya nchini Scotland. Mwaka 2016 walirejea katika ligi kuu ya nchini Scotland na walichukua taji lao la kwanza la ligi kuu ya Scotland tangu washushwe daraja mwaka 2021 wakiwa unbeaten chini ya uongozi wa kocha Steven Gerrard.